Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.
Kwa hiyo kwenye namba moja Diamond alishapepea.
Muda. Kashapepea muda. Hiyo mbona iko wazi? Kwenye ramani ya mziki, kwenye kuandika na kuimba. Kwenye ramani ya hapa mimi nazungumzia kuandika mziki na kuimba mziki mzuri ambao umefika mbali. Sawa bana? Harmonize wa kwanza. Yeah. Na si ndio msanii bora huyo? Si ndio Tanzania au nani? Si ndio yeye huyo? Sasa mimi napinga nini? Kama wajomba wameshakwambia Harmonize ndio msanii bora wa kiume Tanzania. Wewe unabisha PTV? Na anathibitisha kweli yeye namba moja, aenda kupiga mashow Ulaya kwa anajaza nini vijiji, anawachukua wazungu na mlinda kwa Ulaya. Au sio bana? Anaondoka na kijiji. Nimesoma sijui Single Again mpiga Aruga, imeenda kwa Jet Li, imeenda kwa Shonshon, kwa Sammo Hung, au sio bana? Sasa nini sasa nataka mtoto wa watu? Namba moja Harmonize, hao wengine mtawajua nyewe. Ndio maana yeye amekwambia mimi nitabaki kuwa namba moja. Wewe PTV ulimuuliza swali siku ile? Bana wewe kweli namba moja alikujibu vipi? Alikwambia mimi namba moja kama mia ni wewe.
Yaani kwamba hamna mtumwa kwenye dunia, wote tumezaliwa mfalme. Kwa hiyo ni kuchagua. Kama ukijiita namba 100 ni wewe, lakini mimi namba moja, tena namba moja kweli.
Yuko sahihi hadi kitaa sisi tuna namba moja yeye. Kwa sababu muziki tunausikiza kitaa ujue.
Kwa hiyo Harmonize sasa hivi number 1.
Sema hivi, Harmonize ni twiga.
Ati nini?
Twiga.
Oh.
Sasa Harmonize akisimama hapa mwenzako anakula kule, wanyama wengine wanakula hapa hapa kwenye miguu.
We.
Shingo linaenda kula kule, wanyama wengine wanakula kwenye miguu hapa. Na mbavu zake hapa. Ukimgusa anafanya hivi, tunakaa pembeni kidogo. Lakini shingo lake linakula kule. Kwa hiyo Harmonize ni twiga, yuko sahihi anachokiongea mtoto. Alafu kila siku anachokiongea anamaanisha. Kwa hiyo ni twiga, twiga sasa hivi siko na mama. Kuna msanii gani sasa hivi kuna rais? Si Harmonize. Wengine wako wapi wanakula vumbi huko Songea. Wengine sijui wako Kigoma, wengine sijui wako Mwanza, wengine wako hapa hapa, wako na watoto wao na kamuana. Au sio bwana? Lakini Harmonize kuna mama sasa hivi anapanga na mipango. Mama nifanyaje? Ah, mwanangu pita hivi, pita hivi, pita hivi. Ongea kidogo na mwana nani mwanasheria, ongea na bodyguard. Wewe bodyguard vipi? Wewe Mudi, hebu chukua madini matatu manne hapa. Uko na bodyguard wa mama. Mudi pana anachukua madini manne matano kwa bodyguard wa mama, anauchuna. Yaani mabodyguard wa Harmonize wanachukua madini mpaka sasa hivi kwa mama. Kwa mabodyguard wa mama. Uwezi hujui kama hapo unatoka na kitu. Harmonize mwenyewe anavukana na wale wanasiasa wale wakubwa pale ambaye ni kamati kuu ya Ikulu. Anakaa nao pamoja, anakula nao cheers pamoja na kila kitu. Atoke na kitu. Ah, wewe vipi bana? Mungu wa kwetu sote. Mnyelewa sijui. Mungu wa kwetu wote. Sasa safari hii habari ya mjini kibongo bongo ni wa Makonde sasa hivi ndo anavimba mjini hapo. Unajua swala hilo? Asa bado Mchaga ajiita Makonde. Watu sasa wanakataa makabila yao. Wanajiita Makonde.
Ni Konde boy mimi.
Konde boy mimi, wewe Konde boy wewe. Wewe Chuga boy. Sema mimi Chuga boy. Au sio bana? Au mimi Mwanza boy. Umesoma sijui? Au mimi Mbeya boy. Au sio bana? Sio mimi Chuga boy mimi sijui nini. Toa neno boy. Sawa wewe Mchuga kutoka Arusha, Ngarenaro. Umesoma sijui? Wa Makonde mjini hapa sasa wanavimba, wanapiga mapafu didi kama haya, michepe mikali kama hii. Tunataka nini? Tuko golfani kwa mwanangu, tunapiga interview, tunakula upepo. Hatupigi interview chini kwenye vumbi. Au uongo mwanangu?
Ah, umo umo.
Leo tuko shop leo.
Sawa. Labda unawaonaje ama unawaambiaje wasanii wengine ambao bado wanabisha, wanapinga kwamba nafasi zao hazijachukuliwa na Harmonize kwenye muziki?
Nani anapinga? Alete hoja. Alete hoja.
Unajua kuna wasanii ambao wanapinga kwamba hawajapitwa na Harmonize.
Anayepinga alete nyimbo tatu aweke mezani. Anayepinga msanii yote aweke nyimbo tatu. Alafu sisi tunachukua nyimbo moja tu Single Again. Basi imeisha hiyo.
Jamani sikilizeni vizuri.
Hao wanayepinga waje kwa hoja. Waje na albamu zao zote waweke mezani. Kwa sababu nyimbo tatu nawakosea. Sawa? Waje na albamu waweke mezani. Sawa? Mmeelewa sijui? Si mmeelewa? Alafu nawaambia Chopa, piga Single Again hapo. Biashara imeisha hiyo. Tunafunika albamu zao tunaweka ndani. Kwani mpaka sasa hivi Medi Plus ni albamu ya nini? Albamu bora Afrika Mashariki, si ndio? Albamu namba 1. You know what I'm saying, my friend? Ina madini kama yote.
Medi Fuasi.
Mzungu mwenyewe anasikiza na anachikisa kichwa hivi.
Mzungu huyo.
Sasa kuna albamu namba 1. Kuna platform huko. Single Again ndio anavunja marekodi tuko sima viewers mabilioni ngapi kwa sijui mpaka sasa hivi anaenda sijui. Wewe babu vipi? Watu wache msanii. Oya, nimekuambia hivi, waje na albamu zao zote. Sisi tunapiga ngoma moja tu.
Single Again, alafu tunakurudishia kwenye Bedroom, biashara imeisha.
Kwa hiyo waje na albamu zao zote.
Eh, sisi tunakupiga Single Again na Bedroom basi.
Ngoma mbili.
Na basi. Alafu Morning Call ipo. Sawa?
Wala hii hawaniwezi.
Hizo Bongo Flava si tuhitaji, ndio tukawaletea Bongo Flava yao. Sawa? Sisi sasa hivi tunapiga nyimbo international bwana. Ndio maana nimekwambia waje na albamu, si ngoma yetu moja tu iko nyumbani kwa P Diddy.
Jamani, sikilizeni vizuri hapo. Sawa, anasema hivi.
Wasanii wanaobisha waje na albamu zao zote waweke mezani.
Wasanii wanaobisha.
Tuzisikilize, tukishamaliza tupige nyimbo moja tu Single Again. Kwa
Jamani, kama kuna mwanamuziki ama msanii yoyote wa Bongo Flava Tanzania anabisha kwamba yeye hajapitwa na Harmonize kimuziki, alete albamu zake kama tatu kama nne ama nyimbo yake moja ama ngoma zake kadhaa ziwekwe pale, alafu Harmonize ataplay ngoma moja ya Single Again peke yake.
Single Again tu basi. Tunatafuna albamu zote tunaenda kutupa huko. Na track mazoea tena siku hiyo. Nakwambia hivyo. Mimi nakuchana ukweli PTV, mimi naongea fact. Single Again, oya, Single Again ni nyimbo ambayo inafanya maajabu mpaka sasa hivi, hata mimi mwenyewe siamini huyo. Harmonize mwenyewe haamini huyo mpaka sasa hivi. Ndio maana nakwambia mimi mwenyewe mpaka sasa hivi siamini ngoma itakuja kufanya mambo mengi sana duniani. Umesoma? Lazima tuongee ukweli. Wewe unaimba imba nyimbo chomeka chomoa chomeka chomoa chomeka chomoa, unataka kusinganisha na nyimbo na Single Again. Waje na albamu zao hata za misimu minne mzima. Waje nazo waweke mezani. Zisikilizwe afu zipigwe ngoma moja tu Single Again. Pigwe na Ruga mle. Wewe utamchezo na Harmonize. Msanii namba moja, msanii bora, msanii anayejua kuandika muziki. Katika top 5, msanii namba moja ni Harmonize 2. Bas, kwenye kuandika na kwenye kuimba. Full stop. Kuanzia Kiingereza mpaka Kifaransa mpaka Kiswahili. Tukitaka Bongo Flava tunaimba, tukitaka mchiriko tunaimba, tukitaka sijui taarabu tunaimba, tukitaka singeli tunaimba, tukitaka Bongo Flava tunaimba. Ukituletea Bobo Shimuda tunaimba, ukituletea Nicki Minaj tunatoka nayo, ukituletea Ruga ndio usimalize, ukituletea Burna Boy ndio hiyo ngoma iko jikoni. Aje msanii anayejiona yeye msanii mzuri sasa hivi, alete fact, alete hoja. Nakwambia hivyo. Msanii mmoja tu sasa hivi. Hawa wasanii wetu sasa hivi tatizo lao wanapenda, hebu jiulize, msanii mzuri unaenda kukopi vipi nyimbo? Mtoto mdogo ametoa nyimbo. Mimi mpaka sasa hivi ninalia na ile nyimbo. Ile nyimbo ni nzuri, maskini Mungu jibu huko uliko najisikiaje mwanangu wa faida.
Ile video Imerudi, video imerudi.
mdogo kamshika. Wamemalizana eh? Wamemalizana eh? Hapo sawa. Kama wamemalizana yani bado utoto, yani mwisho wa siku, si ndio bana? Vyeo vimeshashuka. Haiwezekani mtoto anakushika sharubu na kunyonyoa na kushika sharubu na kunyonyoa na kupeleka ndani na kuogesha na kuleta tena nje.
Amekopi nyimbo yangu huyo.
Mtoto ametoa nyimbo mara 4. Mnaacha kumpa lake mtoto mdogo mpuzi anasumbua sumbua si mjini hapa. Iko ndo nachoumia mimi. Kwa hiyo akina Marioo tafadhali. Marioo nakusisitiza wewe ndio msanii tunayekutegemea. Baada ya Harmonize, si ndio bana, tunakutegemea wewe sasa.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo baada ya Harmonize nafuata Marioo.
Hao wengine washazeeka hamna kitu. Hapa mimi naongea fact. Ukimleta Harmonize namba 1. Marioo namba 4, sikatai namba 4.
Ngoja kwanza. Marioo namba 4.
Marioo namba 4. Lakini Marioo japo kwamba namba 4, Marioo msanii mzuri na ndio msanii ambaye anategemewa kidogo kukaa meza moja na Harmonize.
Rayvanny namba ngapi? Sijamuona hapo.
Achana Rayvanny bana. Mimi nazungumzia wasanii ambao sasa hivi wako here. Umeelewa sijui? Kwa hiyo Marioo tulia. Acha mapenzi ya kunyanyasa nyanyasa. Acha mapenzi unyanya. Ukishaachika hapo na wewe tutakusahau wewe. Kama huyu uliyemtaja hapa. Nani huyu mmemtaja hapa?
Chui.
Chui. Kaachika kule na yeye kapepea. Au sio bana? Amerudi sehemu ambayo hamna chachu. Sawa. Na wewe chachuka chachuka huko. Ukipigwa chini usipotee. Ukipigwa chini ndio umiza kichwa. Mbona Makonde kila siku anaumizwa kichwa, anapigwa chini anaacha, anapigwa chini anaacha, bado yuko viral. Kwa hiyo wewe Marioo tulia. Tunakutegemea. Mimi nakwambia dingano hapa. Sawa. Baada ya Harmonize tunakutegemea wewe kwa kizazi kipya. Hao wengine washazeeka. Sawa? Hao wanasiasa sio mziki sana, hao mambo yao kujenga taifa ujue. Tunawaacha kuna kujenga jenga taifa. Mziki kitaani ujue. Huko tumekaa tumechili tunasikiza mziki ujue. Kuna yeye tuna masimu yetu. Eh bwana unaona mziki kitaani. Wanasiasa wao wasikizi mziki, wanasiasa wako busy na mama kujenga taifa babu na uchumi wao. Mnasoma sijui. Wanatuhitaji sisi kuna mambo yao ya kampeni basi. Wakimaliza wanaendelea kujenga nchi na sisi tunaendelea kujenga mziki na utamaduni mzuri. Ili kesho na kesho kutwa tutokee na wanasiasa tupige mziki mzuri na siasa mzuri, si ndio? Kwa hiyo namba moja sasa hivi Harmonize aka Nembo. Ameongea yule waziri wa nini sijui juzi kwa mama pale jana sijui wangu. Amekwambia Nembo ya mziki wa Tanzania aka Harmonize Tembo. Ametoka huko mbuga huko ameenda kuishi Chitoli. Sasa Chitoli kuna mbuga?
Harmonize alitoka huko kwenye mbuga Akaenda kuishi Chitoli.
Wapi huko sijui huko. Chitoli amevamia mjini hapa. Krishna.
Hey yo, this is Ferooz. You can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz. Unacheki PTV.